Kwa hiyo naona nimeumia, sio wameumia raia wenzangu tu, mimi ndio zaidi, afadhali wenzangu wana joto. Mheshimiwa, nakuomba au tunakuomba msaada wako, unisaidie mwanamke mwenzio, au utusaidie watoto wako. Sina mengi, nakufa njaa, ningalijua kwako ngalinikuta usubuhi hapo hapo. Lakini kwako mimi sikujui, sijui nitafanya nini, sijui hata sijielewi. Bendera hapa imechomwa moto Nyamwela, mimi hata pa kwenda sina. Jamani.
Vilio na simanzi pamoja na wananchi kuwa na hofu kubwa ya kufanyiwa madhara kama vile kuuawa katika eneo lao hili ambalo walikuwa wanafanya kilimo, kijiji cha Kazole Mkuranga mkoani Pwani. Simanzi zimetawala, wananchi hao wanamuomba Dr. Samia Suluhu Hassan kuonyesha huruma yake juu ya kuja kutatua mgogoro huu, kwani mpaka sasa hakuna mtu ambaye yoyote anaweza kuwatetea. Umeona kama bibi analia kwa uchungu, hana uwezo wa kulima, hana uwezo wa kufanya chochote, na ameachiwa wajukuu. Kilimo kwake ndo uti wa mgongo, atafanya nini? Inasikitisha, inahuzunisha. Wapi mamlaka husika kuweza kutetea wananchi hawa?
Nimefanyiwa matukio ya kuonelewa kiserikali, hapana, viumbe wenzangu. Tunalima humu, tumepewa kama mlivyosikia kusema sisi Rais kamnyang'anya Bwana Hamidu hii sehemu iende kwa wananchi, na imekwenda kwa wananchi. Tumelima, kiongozi nilikuwa mimi wa kwanza. Sasa kuna miogo, kuna mpunga, kuna mahindi. Mpunga nasema mwaka huu saizi navuna, umekwisha na ng'ombe wote. Hapa nilipo nakwenda wapi? Mikono inatetemeka, kiuno kinatetemeka, miguu inatetemeka, nakula nini? Kwa hiyo naona nimeumia, sio wameumia.